HaleluyaTv, changing the world from pain to praise.
Somo kuu linaitwa ndani ya nyumba moja. Mwambie jirani yako ndani ya nyumba moja.
Commence a sermon titled Inside One House.
Ongea kwa sauti, rudia tena.
You can repeat inside one.
Ingia mpaka ingie kwenye DNA yako.
Inside one house.
Ongea kwa sauti mpaka damu zako ipate hiyo message.
You can speak louder.
Ndani ya nyumba moja.
Mishipa ya damu itikisike.
Ndani ya nyumba moja.
The veins to shake.
Haleluya. Ndani ya nyumba moja.
Inside one house.
Ndani ya nyumba.
Moja.
Inside one house.
Ndani ya nyumba moja kuna watu wa aina mbalimbali sana.
There are different kinds of people.
Ndani ya nyumba moja kuna watu wa tabia mbalimbali.
Inside one house, there are different characters.
Ndani ya nyumba moja kuna watu wa sirika mbalimbali.
Inside one house, there are people different sickness.
Ndani ya nyumba moja kuna magonjwa ya aina mbalimbali.
There are different types of sicknesses.
Ndani ya nyumba moja kuna baraka za aina mbalimbali.
Inside one house, there are different types of blessings.
Lakini ndani ya nyumba moja kuna vipawa na neema na nyota za aina mbalimbali.
But inside one house, there are talents, grace, and stars of different kinds.
Amina. Ndani ya nyumba moja nimekwambia kuna tabia mbalimbali, kuna sirika mbalimbali, kuna rangi hata mbalimbali za ngozi,
Inside one house, I told you, there are different characters. There are different genders. There are different colors, skin colors.
kuna magonjwa mbalimbali,
There are different types of sicknesses.
kuna vimo, urefu na ufupi, wanene kwa wembamba mbalimbali.
There are different heights, tall, short, huge and small, of different sizes, but their talents, grace, and different stars.
Lakini vile vile kuna vipawa, neema na nyota mbalimbali. Na hapa ndipo linatokea tatizo, kwa sababu sio ya unene wako au kwa sababu ya wembamba wako au urefu wako au ufupi wako, ila sababu moja inayoleta shida ndani ya nyumba moja ni vipawa, neema na nyota, ndio vinaleta shida ya familia nyingi kuingia kwenye mambo ya ushirikina, kwenye migogoro na mafarakano yasiyoisha.
And that's where the problem comes in, because it's not about how big you are, or the way you are thin, or the way you are tall, or how you are short. But the main reason that brings problem inside the house is talents, grace, and star. That what causes problems of many families to go into witchcraft, to conflict, and division that doesn't have an end.
Sasa leo hauna namna yoyote ya kuhama kwenye familia hiyo, kwa sababu ni familia uliozaliwa, ni nchi uliozaliwa, ni mahali ambapo ndiyo asili yako.
Now, today, you don't have any manner of shifting from the family, because the family that you are born is the country that you are born, is the place where you are nature.
Hakuna namna ya kukimbia.
There's no way you can run.
Wengine wanatamani kujiua.
Other people decide to kill themselves.
Kujiua haikusaidii kwa sababu unakoenda hamna nyumba ya wewe kukaa.
Killing yourself, it doesn't help. Because where you are going, there's no house for you.
Hata ukiwa ni mwombaji, ni mtakatifu, makao yako hayapo duniani mpaka sasa hivi hayajakamilika.
And if you're holy, your residence is not here on earth.
Makao yako ni hapa hapa. Kwa ni namna ya kujua ndani ya nyumba moja ya ulimwengu huu, ndani ya nyumba moja ya mkoa wako na familia yako, wewe ufanye nini ili uwe salama?
Your residence is here. Only way you should know, inside one house, inside one region, one family, what should you do for you to be saved? There are people.
Kuna watu
There are people
waliumizwa kwenye nchi, kwenye ajira, wakafikiri ufumbuzi ni kuhama nchi.
that has been heartbroken in the country, in employment. And they thought the solution is to shift, to run away from the country.
Lakini cha ajabu hata nchi walizohamia, matatizo yale yale yaliyokuwa yanawatesa kwenye nchi yao yamewafuata na huko.
But amazing, even the country that they moved to, the same problem that were torturing them in their own country, they have followed them the same country.
Kukimbia tatizo sio ufumbuzi wa tatizo, bali kulikabili tatizo ni ufumbuzi mkubwa sana wa tatizo.
Running away from problem, no solution to that problem. But solving that problem is a big solution of solving that problem.
Narudia tena, kulikimbia tatizo sio ufumbuzi wa tatizo, bali kulikabili tatizo ni ufumbuzi mkubwa sana wa tatizo.
I repeat, running away from your problem is no solution to that problem. But facing it is a big solution of solving that problem.
Watu wengi wamekimbia matatizo.
Most people are running away from the problems.
Wengine wamekimbia ndoa.
Others have run away from their marriages.
Na baadaye anasema mimi kuanzia leo nitakuwa mke wa Yesu.
And afterward, oh, Jesus' husband, who told you Jesus married?
Nani alikwambia Yesu alioa? Acha kujitia moyo.
Stop encouraging yourself.
Unajipa majina, mimi sayari nimezeeka. Nani kakwambia umezeeka?
You say, I'm old. Who told you you're old?
Sara alikuwa na miaka 90 na hakuzeeka, na mishipa yake ya uzazi na mfuko wa uzazi bado ulibeba mtoto.
Sarah was 90 years. She wasn't old. And the womb carried offspring.
Acha maneno ya kujifariji wakati pembeni ya moyo wako una maumivu makali.
Stop encouraging yourself with mere words.
Maumivu yanakupa faraja. Mimi nimezeeka.
How can pain give you encouragement?
Mimi ni mume wangu ni Yesu.
That I'm old.
Nani kakwambia Yesu alioa?
My husband is Jesus.
Yesu hakuwa na mke, Biblia iko wazi.
She did not have a wife.
Yesu hakuoa.
He did not marry.
Yesu hakuoa.
Jesus did not marry.
Wanasema Baba Rolinga, Yesu anasema yeye ni mme wa wajane.
You say, Father Rolinga is a father of widows.
Ndiyo, ni mme wa wajane, ila wewe sio mjane.
Yes. You are not a widow.
Na wajane sio wale ulifiwa alafu unaruka sebene huko unasema Yesu atakuwa mme wako.
And the widow are those that lost their husband.
Kuna vigezo vya Yesu kuwa mme wa wajane. Kwanza, miaka 60.
There are qualities of you being a widow. First, being 60 years old.
Na hiyo ndani ya miaka 60 Maisha yako ya huko nyuma ulikuwa ni mtu wa Mungu, unaabudu, ni mama wa kanisa.
Your life, you are a godly person. You still worship a woman.
Sio ulikuwa duniani miaka 60 umekuwa mjane. Yesu haoi mpagani.
Not that you have been in the world and you are 60 years old and say you are a widow. No. Jesus doesn't marry a pagan.
Yesu anaoa mjane mtakatifu.
Jesus marries a holy widow, not a pagan widow.
Haoi mjane mpagani. Kwa leo kuna watu wanasema alikuwa mpagani.
The people say, you have been a pagan.
Umeanza eti Yesu mume wangu. Yesu haoi kahaba.
You say Jesus your husband. Jesus doesn't marry a harlot or a pagan.
Yesu haoi kapagani. Yesu anaoa mtu aliyejitunza, aliyejitengeneza, aliyejiandaa, na akiwa na miaka 60 ndo anaitwa mjane wa Yesu.
Jesus marries a person who has kept holiness, who has prepared yourself. You are 60 years, you can be called Jesus of the past.
Nataka nikwambie, bila huyo mwanaume kukuumiza, bila huyo baba kukuumiza, bila kunyanyaswa na kuteswa kwa maisha yako, wewe usingekuwa na mafanikio hayo ulionayo.
Without that man hurting you, that husband hurting you, without being oppressed, you wouldn't have that success that you have.
Kuna wakati Mungu inabidi atumie adui zako ili wakusogeze mbele ya mafanikio yako.
God uses your enemies that they can progress you to your success.
Wait and see. Nakuja.
Subiri uone.
Utaelewa.
You'll understand.
Utaelewa. Kuna watu mnajitetea, mimi sina kazi.
People fight that I don't have a job.
Una kazi?
You don't have a job.
Mimi niliachwa mdogo. Uliachwa mdogo?
I was rejected while young.
Mume alikufa akaniachia watoto wachanga.
My husband died and left for me young children.
Uliachiwa watoto wadogo? Nilifukuzwa na lala nje vibarazani.
I was sent away. I sleep on the streets.
Kuna watu wamekula mchicha na mtama, wameuza maji kwenye beseni, wameuza barafu, na leo ni matajiri duniani.
They eat grease, they sell water, they sell, and they are very wealthy.
Mwambie yako acha kujitetea.
Stop fighting for yourself.
Mimi simjui baba yangu, so what?
I don't know my father. Kwa hivyo.
Simjui mama yangu, kwa hiyo nililelewa mazingira ya mjomba, sijasoma, kwa hiyo
I don't know my mother, so what? I'm not educated. She resumed the studies.
unaweza kubadili familia. Na ndio mambo niliyoandika kwenye jarida kwamba kuzaliwa kwenye familia iliyo na matatizo, familia yenye changamoto, familia mbaya ya ushirikina na kutokumjua Mungu sio kosa lako, lakini kufa ukiwa humjui Mungu ni kosa lako na unaenda jehanamu ya moto.
You can change your family. In my journal, be born in a family that has problem, challenges, bad family, full of witchcraft, not knowing God, it's not your problem. But dying while you don't know God is a big problem.
Sema ndani ya nyumba moja.
Say inside one house,
Watu wengi wanatamani kutoroka familia, wanatamani kuhama nchi, wanatamani kuhama miji.
most people, they desire to escape, run to different countries, to shift in different states.
Kama Mungu hajakwambia utoke hapo, uwe na uhakika ukitoka hautafanikiwa.
If God has not told you to leave, have assurance that you won't be successful.
Na Mungu akikwambia toka hapo, atatafuta njia yoyote ya kukutoa.
If God tells you to leave, you create a way of how you should come out.
Na ukikataa kutoka, atakuinulia watu watakupiga, watakuumiza, na ukiendelea kukaa watakuua.
You rise people. People hurt you. If you continue being there, they will kill you.
Kuna mtu unanielewa?
Is somebody understanding?
Usitoke mahali kama Mungu hajakwambia toka.
Not leave a place if God has not ordered you.
Na usikae mahali kama Mungu amekwambia toka.
Do not dwell in a place if God has asked you to leave.
God's time the best time.
Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Hata kama umeumizwa,
Even if you have been hurt,
watajaribu kukuua lakini hawatatoa uhai wako.
they'll try to kill you, but they won't kill you.
Unatakiwa kujua kusudi la Mungu la wewe kuwa pale ni lipi.
You're supposed to know God's purpose. And why are you there?
Kama kusudi halijatimia, usijaribu kutoka hapo.
If God's purpose not complete, not try and quit.
Na kama Mungu anakutoa hapo, uking'ang'ania, my dear friends, you will die.
If God is wants you to leave, if you strive, rafiki yangu, utakufa.
Na Mungu anaweza akakutoa mahali ili ukawaandalie wenzako sehemu mpya, ukatangulie kwenye ofisi fulani, ili hawa wengine watakao kuja wewe uwasaidie position za kukaa.
God can make you leave the place in order to prepare for your friends a new place. You precede in a certain office so that when others come, you help them in God's possessions to dwell.
Mungu anakutoa tu. Unafikiri wamekufanyia uadui, unafikiri wanakuchukia, kumbe Mungu anataka utoke, kwa sababu baada ya muda hiyo ofisi itakufa, na wewe unatakiwa uende kuwaandalia sehemu ya watu kuwaajiri uliokuwa nao.
You think it's an enmity? God wants you to that place. Because after some time, that office will die.
Amina. Ndani ya nyumba moja.
Inside one house.
Mstari wetu wa kusimamia ulikuwa ni kitabu cha Luka sura ya 12 mstari wa 51 hadi 52.
In my scripture,
Luka sura ya 12 mstari wa 52, mstari wa 51 mpaka wa 52.
Ndio.
Biblia inasema, je, mwadhani ya kwamba nimekuja kuleta amani duniani?
Ndio. Aha.
Nawaambia, la sivyo,
Nawaambia la, maana yake sivyo. Aha.
bali mafarakano.
Bali nini?
Mafarakano.
Yesu fikiria anataja, anaongea kabisa, nimekuja kuleta mafarakano.
Jesus says he has come to bring division.
Sasa wewe unasalije kanisa lenye nguvu alafu upigwe vita?
You attend a living church.
Ukiona unasali kanisa alafu upate changamoto ya watu kukuinukia, hama hapo.
When you see you are at a living church, If you find yourself you're in a church and no people are rising against you, you should quit.
hamna Mungu. Omega kuna vita kubwa kwa sababu kuna Mungu. Yaani Omega kukaa ni kazi mpaka ujifue.
That's big battle because you have God.
Ni kweli kwa sababu kuna Mungu.
You have God.
Yaani hadi uende kanisani Omega, yani unaweza ukaenda unafurahi, ukitoka moyo wa kurudi haupo.
When you leave, you don't have to come back because there's God.
Ndiyo, kwa sababu kuna Mungu. Biblia inasema walipobadili miungu mipya, Mungu mpya, ikatokea vita malangoni.
The Bible says when they change into new God, there's war at the gates.
Hawawezi kuruhusu uje kwenye sehemu ambayo kuna Mungu, kwa sababu umeshakuwa mteja wao kwa miaka ya kutosha.
They can't allow you to come into place where there's two God. You have been their servant for a long time.
Kwa usipojisukuma mwenyewe na kuijua vita hiyo, unaondoka ndugu yangu.
Don't push yourself. I know that battle. You just leave. There's warfare.
Anasema nimekuja kuleta nini? Mafarakano.
Kwa kuwa tokea sasa
Kwa kuwa tokea sasa, manake kizazi hiki,
katika nyumba moja
katika nyumba moja
watakuwamo watu watano
watakuwemo watu watano wamefarakana, watatu kwa wawili, wawili kwa watano.
wamefarakana, watatu kwa wawili, wawili kwa watano. Watafarakana baba na mwanawe, na mwana na babaye,
Watafarakana, baba na mwanawe, na mwana na babaye, mama na binti yake, na binti na mamaye, mkwe mtu na mkwe.
mama na binti yake, na binti na mamaye, mkwe mtu na mkwewe.
Wewe unashangaa nini wakwe kugombana?
You're surprised when you see conflicts, leave them.
Wewe waache, wakimaliza wataongea.
When they finish, they'll speak.
Wewe ukiona inaanza vita, ondoka.
When you see the warfare starts, just leave.
Baadaye utakuta wanacheka.
Later you find them laughing.
Unashangaa mbona mke wangu uelewani na mama yangu, au sijui mume wangu sijui nani.
My wife doesn't understand, agree with my mother.
Wewe iache hiyo. Ni mpango wa Mungu.
It's God's plan.
Mkwe, baba na kijana wake.
Mother-in-law, father against the son.
Watoto wa kiume mara nyingi huwa wanapambana na baba zao.
It's a nature like fighting against the fathers.
Mzee sasa unajua tumekuwa sasa hivi mzee.
No, now you are grown up.
Watoto wa kiume hawagombanagi na mama zao, mara nyingi wanagombana na baba zao.
No children, they don't fight against their mother. They have conflict with their fathers.
Sasa mzee, mimi naondoka bwana. Nimekuwa, huwezi kuwa
They say, I'm leaving, I'm now grown up.
unasikia mzee anakuambia sasa unanipanisha kibeshi hapa eh? Utaondoka kwangu hapa Mchaga. Anambia hakuna mzee. Lakini huwezi kukuta kijana anagombana na mama yake.
No, you can't find a male child fighting, attacking the mother.
Ni marafiki. Lakini angalia binti na mama yake.
Look at the mother and the daughter.
Kwa sababu hao wote wanaona jinsia yetu ni moja. Binti anamwambia mama, mama bwana nimekuwa na mimi.
The same gender.
Unaona? Kama na mimi nimeolewa, kama baba yako baba na mimi mwanaume ninaye.
Say, mother, I'm grown. I have a man.
Unakuta binti ni rafiki wa baba kwa sababu jinsia tofauti.
And the young girl is the friend father.
Lakini binti na mamaye moto unawaka. Kijana na babaye moto unawaka.
But mother and daughter, they don't understand each other.
Mama mkwe na mkamwana moto unawaka.
Mother-in-law and daughter-in-law, they are in disagreement.
Lakini ni ngumu kumkuta mkwe wa kiume anagombana na mama mkwe.
It's very hard to find a man-in-law
Hamna, haipo, kwa sababu hao wako tofauti.
attacking mother-in-law because they are different.
Amen. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo unaweza usiamini na yako kwenye familia.
There are so many things that you can't believe, and then the family.
Lakini Yesu akasema kwamba
And Jesus said that
hapo mlipo huwezi ondoka, muda bado.
you can't quit wherever you are. Time is not yet.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu mbinguni sio makao yenu.
Because
Na sehemu ambayo Mungu aliitengeneza kama familia, makazi ya watu kuishi, ni hapa duniani.
heaven is not your residence. The place that God prepared people to live, the habitat is here in the world.
Mbinguni ni mahala pa kiti chake cha enzi na duniani ni mahala pa miguu yake.
The place is his throne.
Na ametutengenezea tuishi hapa, sio vinginevyo.
The world is the place of his feet.
Ndio maana Yesu akamwambia wanafunzi wake, Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu, akasema ninaenda kuandalia makao.
Jesus taught his disciples. John chapter 14.
Maana yake huko hakuna sehemu yoyote ya makao yako.
I'm going to prepare a place for you. Don't have your own place there.
Makao yako ni hapa hapa.
Your residence is in this place, in the world.
Makao yako ni ya, hauna sehemu ya kukimbilia, ni hapa hapa.
You have no place to run. It's on you.
Mwambie jirani yako makao yako ni hapa hapa.
Tell your neighbor your residence is in this place.
Uende wapi sasa? Hapa hapa ndo kwenu. Angalia anasemaje?
Yohana sura 14 mstari wa kwanza na wa pili.
Ndio. Ndio.
Biblia inasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu. Niaminini na mimi.
Nyumbani mwa Baba yangu,
Nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi, lakini sio yenu.
mna makao mengi
Kuna makao
mengi. Kama sivyo, ningaliwaambia.
Kama sivyo ningaliwaambia. Akasemaje? Endelea.
Tarudia.
Ndio.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi.
Kama sivyo, ningaliwaambia.
Kama sivyo ningaliwaambia.
Maana naenda kuandalia mahali.
Maana naenda kuandalia. Manake hamna nyumba yako. Ndio maana najiuliza, wewe hata ukisema maisha yamebana, ngoja nife nikapumzike, una pa kwenda.
You don't have your residence there. Let me die and go rest.
Ndio maana direct palipo tayari maandalizi yaliko tayari ni jehanamu ya moto, ndio pako sawa.
You have no place to go. The place that is ready is hell. It's ready.
Kuzimu ndio pako safi, ndio pameshakamilika.
The hell is ready.
Hata ile nani jehanamu ya moto haijaanza kufanya kazi, bado inachochewa.
The lake of fire hasn't started functioning.
Kwa palipomalizika ni kuzimu.
But the hell is ready.
Kwa ukifa tu unaenda kuzimu, unasubiria kuingizwa motoni.
You die, you go to hell and wait there.
Mbinguni hakuna makao yako.
You don't have your residence in heaven.
Ninaenda kufanyaje?
Kuandalia mahali.
Kuandalia mahali.
Amen.
Ili nifanyeje?
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena.
Nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena. Pakikamilika, Yesu ndo atarudi.
When the place is complete, that's when Jesus will come back.
Sasa unajiwaisha, unaenda wapi?
Where do you want to go?
Utaniuliza, baba, je, wale wanaokufa wenyewe wakaenda?
Those who die.
Wale kuna sehemu amesema na mahali pengi. Kuna sehemu inaitwa waiting place.
There are so many places
Wanakaa watakatifu wanasubiria mji mpya, kwa sababu kule sio kwao.
where the saints wait.
Ikishamalizika mahali wanaingizwa hapo, alafu mji mpya Yerusalemu unashuka.
When the place is complete, they have to be pending.
Soma kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 21.
The book of
Ufunuo wa Yohana sura 21 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndio.
Biblia inasema, kisha nikaona mbingu mpya
Ndio. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza hizi
na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena.
na nchi ya kwanza hii dunia vimekwisha kuisha, wala hapana bahari tena.
Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe.
Nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe.
Nikaisikia sauti kubwa kutoka katika
Nikaisikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama masikani, nyumba.
kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu.
Kwa likishapita hili ni jumba la uovu, li dunia hili, mbingu hizo unazoziona, bahari, ndo Mungu ile sehemu aliyowaandalia watakatifu itashushwa tena hapa.
this world was passes away. The heavens that you see will be descended again.
Tunakuja kuishi akina Rolinga, hakuna pepo, hakuna disappointment, hakuna jasho.
The New Jerusalem will descend here. No sweating, no disappointment.
Oh my God, put your hand together for Jesus.
Shangilia Bwana Yesu.
Eh? Yes, of course, heaven is our home. Akasemaje?
Nikasikia sauti kubwa
Nikasikia sauti kuu ikitoka katika kile kiti cha nini?
kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu
Cha enzi, ikisema, tazama maskani ya Mungu, manake nyumba ya Mungu
ni pamoja na wanadamu.
ni pamoja na wanadamu. Kwamba sasa inafika hatua Mungu ikishakuwa imekamilika, sisi watoto watu wa Mungu tunakaa maskani na Bwana.
Just reach a point. As sons will be God's tabernacle
Panakuwa hamna ukuta kama ilivyokuwa mwanzo kabla ya anguko. Amen. Kabla ya shetani. Biblia inasema duniani walikuwa wanakaa watu na shetani alikuwa yuko huku, na palikuwa hakuna kizuizi.
for the devil's downfall. In the world, there are people, and the devil was there.
Ulikuwa unaweza kumuona Mungu, mnacheza mnamuona.
There wasn't any barrier. You could be able to see God.
Kulikuwa hakuna mbingu, kulikuwa pako wazi, unakiona kiti cha enzi, watu wanaabudu, wanasujudu.
There wasn't heavens. It was an open space. You could see throne. People were worshiping. They were bound.
Palipotokea vita mbinguni wakamshusha duniani, ndio wakaweka uzio kati ya watu wake na watu wa Mungu.
When there was warfare in heaven, they brought him down and they kept a barrier between him and people.
Kwa hayo yote yakikamilika, yakishapita, uzio unaondoka, mji mpya Yerusalemu unashuka, na sisi tunakuwa na access maskani ya Mungu pamoja na maskani ya wanadamu.
When all that was complete, that barrier will be removed. The New Jerusalem will descend. You see God's tabernacle together with the man.
Akasemaje?
Tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao.
Tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Endelea pale, ona hapo kule.
Naye atafuta kila chozi
Ndio, atafuta kila chozi.
katika macho yao.
Nimekwambia kwenye ule mji hamna machozi, niumizeni hapa tu.
In that city there is no tears.
Lakini huko baadaye silii tena.
Don't cry later.
Huko hakuna nini?
In that city there is no weeping.
Hakuna nini? Hakuna machozi. Sasa wewe unalia duniani, alafu na mbinguni uingii.
You are crying in the world, then you don't go to heaven.
Mwambie jirani yako, ng'ang'ania ufike sehemu ambayo hautakuwa na machozi.
You have to force.
I reach a place that I won't be tears.
Na yatafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena,
Na atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwako tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na yeye aketie
Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, nayafanya yote kuwa mapya.
juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli,
Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni mimi, ni amina na nini?
na kweli, na kweli, na kweli.
Ni amini na ni amini na kwa ni amini na kweli. Kuna mji mpya, kuna nini, lakini hapa duniani usitoroke.
It's trustworthy and truth. There's a new city, but here in the world, do not sneak.
Matatizo yasikufanye kujiua.
Problems should not make you kill yourself.
Matatizo yasikufanye kukatishwa tamaa.
Problems should not make you feel disappointed.
Any trials come, testimony is coming.
Matatizo yanapokuja, ushuhuda unakuja, upenyo unakuja.
Breakthrough is coming. Amen. Nataka nimwambie mtu mmoja uliyejikatia tamaa hapa.
What one person is disappointed.
Aidha uko hapa au uko online.
Whether you're watching us live, you've spoken evil against yourself, you pronounce evil.
Umeshajiongelea mabaya, umeshajitamkia vibaya, na yafuta mabaya yote, hayatakupata wewe wala katika hema lako.
I raise all evil. It won't come to you or your tent.
Na nakutamkia baraka kwa jina la Yesu.
I pronounce blessing in the name of Jesus.
Unajiongelea kushindwa, kushindwa. Unajiongeleaje kushindwa?
Don't speak of defeat.
Eh? Unajiongeleaje kushindwa, kushindwa?
How do you speak of defeat?
Unajiongeleaje kushindwa? Mimi ni wa hivi, mimi nitakufa, mimi nini?
I will die.
Unahesabu mpaka kalenda, unaandika na urithi.
You can't.
Ndio maana Yesu akasemaje?
That's why Jesus said, this world, there's so many things, so many challenges.
Dunia hii ndio aliyotuitia kutubariki. Ina mambo mengi na changamoto nyingi. Yohana 15 mstari wa 18 na 19 na ule 33 sura ya 16 anasema hivi, hapa ndipo mahali petu.
John 15 verse
Duniani mnayo dhiki, kuna mateso.
is our place. You have trials.
Jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu.
Take heart. I've overcome the world.
Amen. Soma. Angalia Yesu alijaribiwa. Biblia inasema alipomaliza kila jaribu, shetani akamwacha kwa muda. Usifikiri majaribu yataisha. Kama unaenda kanisani unaambiwa ukiokoka ndo majaribu yanaisha, unadanganywa.
Not trials will cease.
Hata ungeenda ukasali makanisa ya watu gani, majaribu yapo.
Trials are there.
Omega, si nini, nimefunguliwa tena, napita kwenye moto. Moto ndo ushuhuda.
You pass through the fire, that's a testimony.
Nataka sitaki kukufundisha uongo. Biblia iko wazi.
I want to teach lies. The Bible is very clear.
Unapomaliza kila jaribu unapanda kiwango.
When you finish every trial, you go to another level.
Unapopanda kiwango unakutana na jaribu la kiwango chako.
When you go to another level, you meet another trial.
Unapolimaliza unapanda tena.
When you finish, you go another level.
Ukikaa darasa moja huna akili wewe. Amen. Yes. Lazima uzae matunda.
You have to bear fruits.
Lazima uwe na uwezo wa kuwahubiria wengine kweli ya Kristo.
You have the ability to preach to others the truth of Jesus.
Watu huko wamejaa wanadanganywa.
People are being deceived.
Wanaambiwa ni mema tu. Wanaambiwa utapata machai, si makontena, na hawafanyi kazi.
And have containers and they don't work.
Wamefanya vijana wetu wako makanisani wameregea regea.
They have made youth to be lazy.
Wanafikiria miujiza ni maombi.
They think miracles is prayers.
No, maombi hayachukui sehemu ya imani, na imani haichukui sehemu ya kufanya kazi.
Prayers don't take part of faith. Faith doesn't take part of you working.
Lazima ujue kutenganisha.
You have to differentiate.
Maombi ni maombi, imani ni imani, na kufanya kazi ni kufanya kazi.
Prayers are prayers. Faith is faith. And working is work.
Leo makanisani kuna vijana wavivu.
You have lazy youth.
Ndio maana na mabinti hawawataki.
That's why the ladies are not interested.
Ukimwambia binti yangu mwana uolewe, anakuambia niolewe na nani humu?
You want to get married. Who can marry me?
Kwa sababu uvivu.
Because of laziness.
Na binti na yeye amejikalisha hapo, anajipitisha na vimini ili tu afanye kazi aolewe.
And the lady is seated there.
Kuolewa ni shughuli, sio kulala kitandani.
Being married is a bigger responsibility.
Kuna zaidi ya hilo.
There's more than that.
Ni majukumu mazito kuitwa mama.
A heavy responsibility to be called a mother.
Ni kazi nzito kuitwa mama.
It's a heavy work to be called a mother.
Lazima uombe, lakini uwe na imani.
You have to pray and have faith as well.
Na imani ikusaidie kufanya kazi, ndipo utaziona baraka.
Faith should help you to work. That's when you see the blessings.
Biblia inasema mikono ya mwenye bidii utajirisha.
The Bible says the hands of a hardworking person makes a person rich.
Amen. Kupitia mateso, wenyewe walifikiri wanakutesa, kumbe walikuwa wanakusaidia kuwa na elimu kubwa ya maisha.
To be business. When people are torturing you, they're helping you to be more educated.
Alafu nasema siwasamee. Unatakiwa uwasamee na kuwashukuru, kwa sababu kupitia mateso yao wewe leo una mafanikio kuliko watoto wao uliokuwa unawatumikia wewe.
You're supposed to forgive and thank them because through their affliction, You can torturing you, they open up your mind.
Angalia watoto wao walikuwa wanalelewa vizuri. Wewe ndio unawaoshea vyombo, unaamshwa saa 11.
Used to wash utensils for them.
Unaosha vyombo, unapika, unalea watoto, ndio unaenda shule. Na unatoka shule unaenda kutafuta kuni, unatembea mwendo mrefu.
You go to school, you come from school, you go and look for firewood.
Wale wenyewe wamekaa walifikiri kwamba wanapendwa, kumbe ndio wanaharibika.
You walk for a long distance. They are sitting thinking they are loved, but they are losing the right track.
Wewe uliyekuwa unafanya hivyo, leo akili yako iko chapu. Unaweza ukaishi sehemu yoyote na ukafanya vitu vingi, lakini wao hawana chochote.
You can live in any place and do so many things, but then they have nothing.
Akili zao ziko dormant kwa sababu toka utoto wao hawakuwahi kupewa uchapu wa kufanya vitu.
Their minds are dormant since they are children. They have never been active.
Daudi anasema mimi ni mtu wa vita tangu ujana wangu.
David says, the person of war since my youth.
Usifikiri unaweza ukajifunza vitu vipya kwenye umri mkubwa.
Don't think you can learn great things in old age.
Vitu vyote unaanza kupambana navyo ukiwa mdogo. Leo niko hivi nilivyo kwa sababu ya maisha niliyopitia.
Maybe you start fighting while you're young. Today I am is because of what I went through in the past.
Wewe unafikiri unalea?
You think you are raising.
Mpende, mbusu tu. Si nimefundisha busu takatifu, endelea.
Continue the holy kiss.
I love you. Na yeye ana. Alafu mtoto wa anko, mtoto wa dada yako unatesa. Sema nalikomesha ili ulikomesha, unalipa akili.
You torture. You're making me brilliant.
Kisichokuua kinakukomaza kiakili.
What can't kill you makes you to grow up.
Mwambie yako kisichokuua kinakukomaza kiakili.
What can't kill you makes you to grow up.
Babu yetu si alikuwa mkali. Ukali wake ukatufundisha kujua namna ya kuruka fence. Ukali wake ukatufundisha namna ya kupata hela.
Being harsh taught us how to have money and to jump over the fence.
Pole. Shule ilikuwa tunasoma ukali.
The school I went, they were very harsh.
Ukali wake ulisababisha kupata mlango wa ziada.
But the harsh
Ndani ya nyumba moja kuna uharibifu wa watoto.
inside one house,
Leo sisemi umtesi mteso mtoto wako.
children get destroyed.
Dunia imebadilika.
I'm not saying torture your child.
Lakini jifunze kubalance. Hapa ni mjini.
Learn how to balance. We are in the city.
Jifunze kufanyaje?
Learn how to balance.
Jifunze kufanyaje?
Yohana sura 15 mstari wa 18 na 19.
Ndio.
Biblia inasema, iwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi.
Ndio. Ukiwachukia mwajua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi.
Kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake.
Kama mngekuwa wa ulimwengu ungewapenda walio wake.
Lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu,
Lakini kwa kuwa ukiona unachukiwa kwenye hiyo familia, hata kama umezaliwa na baba huyo huyo, mama huyo huyo na ndugu hao hao, lakini unashangaa wewe unachukiwa tu, ujue wewe sio wa hiyo familia, umepitia tu hapo, wewe una kitu cha tofauti na wao.
You see people hating that family. You are saying, father, mother, find you, they hate you. Know that you don't belong in that family. You have something that is different.
Sio, unanielewa? Unanielewa? Unaweza ukawa ni mtoto wa tatu, wengine wote wanapendwa, baba hadi mama yako anakuchukia. Usijisikie vibaya, sio yeye. Ujue wewe umepitia hiyo familia, lakini sio wa familia hiyo. Una kitu cha tofauti kiko ndani yako kuliko hawa wengine.
You have something different from others.
lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi naliwachagua katika ulimwengu,
Ndio. Naliwachagua. Tumechaguliwa kwenye ulimwengu, kwenye familia hizo mbaya, familia duni, familia za mateso, za kuabudu mabaya.
You have been chosen out of that bad family.
kwa sababu hiyo ulimwengu wachukia.
Ndio. Wachukia.
Yohana sura 16 mstari wa 33, Biblia inasema, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu.
Ndio. Ndio. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani. Umeona? Anasema hayo nawaambia kwamba mtachukiwa.
I have told you these things that you be hated.
Leo kuna watu wanasema hilo kanisa siendi. Rolinga yani anasemwa semwa sana vibaya. Okay. Wewe acha. Lakini ukiona nasemwa vizuri, ujue nishajiunga nao.
If you see people speaking good of me, I've joined them.
Anapigwa vita sana. Anasema wewe ukiona anapigwa vita, ujue Baba ana njia yake na Roho wake Mtakatifu.
If you see people attacking me,
Amen.
I'm moving in the right direction, the Holy Spirit.
Mungu anatuandaa kwamba tunayo dhiki.
God prepares us that we have war.
Anasema ninawaambia haya ili mjue, ili ufahamu kwamba hii dunia haitakupenda.
I've told you these things that you may understand. This world won't love you.
Ukiona mnapendana basi wote mnafanana.
If you love each other, then you resemble each other.
Amina. Ukiona ofisi unayofanya kazi watu wote wanakupenda na wewe ni HR, ujue una matatizo.
If in the office that you work in, people love you. No, you have problem.
Mtu wa administration hapendwagi.
People in administration, they are never loved.
Mhasibu huwa hapendwi, mtu wa fedha hapendwi.
Accountants are never loved.
Wewe ukipendwa wewe na wewe mwizi kama wao.
If they love you, then it means you are a thief like them.
Wanasema ukitaka kuwajua wala rushwa, kataa rushwa. Hello?
Leo kuna kitu kinaingia ndani yako. Amen. Kwa hiyo anasema nawaambia hayo ili muwe na amani wapi? Ndani yangu.
Ndani yangu.
Usianze kusema mbona nachukiwa, mbona nini?
You can have peace in me.
Hivi kweli Mungu yuko? Anasema hapana, nawaambia hayo kwamba mtachukiwa, mtakuwa hivi ili mjue muwe na amani ndani yangu.
I'm telling these things that you be hated, but you can have peace in me.
Malizia.
Ulimwenguni mnayo dhiki,
Ulimwenguni mnayo dhiki,
This world,
lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Amen.
Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
you love trouble. Take heart. I have overcome the world.
Kwa hiyo mapambano ya mambo yote ya ndani ya familia unatakiwa upambane.
Wars of all things inside the family, you're supposed to fight.
Unaposhinda, ndio maana ukisoma kitabu cha Luka sura ya 4 mstari ule wa 20 na ngapi kule mbele, anasema hivi, Yesu alipomaliza kila jaribu, shetani akamwacha kwa muda.
When you overcome, when Jesus finished all trials, devil left him for some time.
Mstari wa 13 Luka sura ya 4. Unapomaliza package ya kujaribiwa, usifikiri shetani ameenda likizo au amekufa.
Luke chapter 4. When you finish that part of trials, don't think they have died, they are still there.
Yupo. Anakuacha kwa muda, ukifika kiwango kingine unakuja tena majaribu mengine.
They live for some time. You go to the level, you see new trials.
Na ukitoroka jaribu umetoroka muujiza wako.
You escape your trials of escaping a miracle.
Usifikiri mimi nimekwepa hapa majaribu, ngoja nihamie kanisa fulani. Unaenda kule, ujue unaenda kuanza o. Anasema basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. So
Luka sura 4 mstari wa 13.
ndio.
Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda.
Ndio. Ndio. Akaenda zake kwa nini?
Kwa muda.
Kwa muda. Nimekwambia hata ukiona mtu amefanikiwa, soma mstari wa 5. Ni vya muda tu, angalia.
Luka sura 4 mstari wa 5.
Ndio.
Akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja.
Akampandisha juu. Akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Shetani ana vitu vya muda.
Devil has seasoned things.
Akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika.
He showed him all the kingdoms of the world in a moment of time.
Alafu akamwambiaje? Ukifanyaje?
Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote
Akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote, ufahari wote, heshima yote,
na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu,
na fahari yake, kwa kuwa ipo mikononi mwako. Kumbuka na dakika moja.
nami humpa yeyote kama nipendavyo.
Umpa kila yeyote, yeyote huwa nampa yeyote kama navyotaka, lakini ni for time, for some time. Vitu vya shetani vina time limit.
Devil's things have time limit.
Anasema ona hiyo lugha nzuri nzuri, anambembeleza, nampa yeyote nitakaye, nampa.
Is good language. I give to anyone as I want.
Lakini kumbuka huku juu amesema kwa muda wa dakika moja.
But remember, for some time, 1 minute, it can be 5 years, 20 years, or 30 years.
Sasa dakika moja ya Mungu inaweza ikawa miaka 5, miaka 10, mwaka mmoja, miaka 20, hata miaka 30. Lakini vina muda. Lakini sisi walioko ndani ya Kristo tunaenda pole pole, lakini baraka zetu ni za milele.
But they have time. But us and Christ, we go slow. But our blessings are eternal.
Na mtu unanielewa? Nenda pole pole, lakini weka msingi wa milele na vizazi vyako, kuliko ukimbie nataka miujiza, nataka nini, alafu baadaye ukifa tu au baada ya muda fulani mnakuwa maskini na watoto wanaondoka.
Go slow. But to lay eternal foundation with your generation. Instead of running, I want miracles. That's when you die after some time.
Na nikwambie, shetani akianza kula huwa ashibi.
You become poor and children die. When devil starts eating, he's never satisfied.
Unaelewa hilo? Akianzisha mlo kwenye familia yako, aidha ni ya kunywa damu, kuua, huwa ashibi.
When he starts killing people in your family, he is never satisfied.
Anaanza kula mpaka yaliyoko tumboni.
He'll eat when he was in the womb.
Atakula mlioko hai, atamaliza hapo.
He feeds people alive.
Kila mimba ikibebwa inaliwa, mimba zinaharibika
Every pregnancy you carry, you get a miscarriage
kwa muda wa dakika moja. Wangapi mpaka hapo tuko tayari?
for a moment of time.
Sasa Mungu Yesu Kristo anasema duniani mnayo dhiki, ila jipeni moyo.
Jesus Christ said, in the world you have trial, trouble. Take courage.
Ndio maana akatuambia hivi, tangu nyakati za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu.
He told us, since the time
Mathayo 11:20.
of the strong people,
Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu.
the kingdom of God
Kama hauna nguvu ya Mungu ndani ya hiyo familia moja, uwe na uhakika wenye nguvu za giza watawatawala.
is taken by force by the strong people. Do not the power of God that family. Those who have strong powers of the darkness will control you.
Utabaki Bwana Yesu asifiwe milele amina. Lakini lijamaa linafanya ushirikina, wote limewaweka chini ya mti.
They will praise Jesus, but they are doing witchcraft behind.
Mkipiga mapambio wanafanya tena mkipiga mapambio Iringa ndio wanakuja na simba. Wanakaa ndi. Huko Dar es Salaam kule Njombe wanakuja ndi. Issue sio lugha yako ya Roho Mtakatifu. Issue sio dhehebu lako na dini yako nzuri.
It is not about speaking tongues or the church that you are,
Issue ni about the power of Holy Spirit and the power of living God in you.
but the power of the Holy Spirit, the The power of God in you.
Unaweza ukasali kanisa la maelfu, unaweza ukasali kanisa kubwa, unaweza ukasali kwa mtumishi mwenye nguvu, lakini kama wewe hauna nguvu yako ya Mungu ndani yako, utaendelea kuwa mtumwa wao.
You can go to a church of thousands, big church. But if you don't have God's power in you, you continue being their slaves.
Mathayo sura 11 mstari wa 12.
Ndio.
Tangu siku za Yohana Mbatizaji
Kumbe sio 20, 11 mstari wa ngapi?
wa 12.
Wa 12. Tangu
Luke 11 verse 12.
Siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu,
ndio hata sasa ufalme wa mbinguni upatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu ndio wauteka.
nao wenye nguvu wauteka. Amen.
Umeona? Kwa hiyo lazima uwe na nguvu ya Mungu ndani yako.
You need to have God's power in you.
Usitafute miujiza, usitafute sijui nini.
Not look for miracles.
Unasikia matangazo leo ya injili ni mengi.
There's an announcement of gospel.
Leo injili ni biashara, kila mmoja anatafuta mbinu ya kuwa na watu.
The gospel is a business.
Tafuta sehemu ambayo utakutana na Mungu aliye hai.
Look for a place where you met the living God.
The living church, living God and the power of Holy Spirit in the church.
Kanisa lililo hai. Mahali kuna nguvu ya Roho Mtakatifu katika kanisa.
It's not about congregate of people.
Sio kuhusu umati wa watu wengi,
It's about the power of Holy Spirit.
lakini nguvu ya Roho Mtakatifu.
Na nguvu halisi.
True power of God.
Amina. Nguvu ya Mungu halisi.
True power of God.
Uko tayari?
Are you ready?
Uko tayari? Ndio maana Luka 11:21 22 anasema hivi, hauwezi kuingia kwenye nyumba ya mtu mwenye nguvu usipomfunga kwanza,
Luke 11, verse 2. You can't go to a house of a person who is strong. Don't tie the strong man,
ndipo utwae vitu vyake alivyonavyo.
so that you can take away the things that he has.
Watu wengi kwenye familia moja kuna mambo mengi, una nyota kubwa lakini hauna nguvu, kwa unatekwa.
Most people in one family, there are so many things. You have a big star, but you don't have power. They take you captive.
Msomi lakini unaishi kama sio msomi.
You're educated, but you find yourself you can't study because you don't have power to take them captive.
Kwa nini? Kwa sababu huna nguvu ya kuteka, huna nguvu ya kuimiliki karama na kipawa chako kifanye kazi.
You don't have power to take control of the gift that you have.
Anasema
Luka sura 11 mstari wa 21 mpaka wa 22.
ndio, ndio, ndio.
Biblia inasema, mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake,
Mtu mwenye nguvu. Tunaongelea mtu mwenye nini?
We are talking of a strong man.
Sio issue ya nini? Mtu mwenye nini?
A strong man.
mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake, alindapo nyumba yake,
Ndio. Alindapo nyumba yake, vitu vyake viko salama.
vitu vyake vi salama. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda
Ndio. Kuliko yeye. Mtu mwenye nguvu kuliko
When a stronger man attacks,
yeye,
uwezo ukawa una kaupako kama maombi ya siku 21 ya Januari, usifikiri katakusaidia mpaka mwisho wa mwaka, katakuvusha mpaka sehemu fulani.
you can't have anointing of 21 days of fasting can carry you throughout the year.
Lakini ikitokea li mtu limetoa sadaka zake za kutosha huko, linakuja na manguvu ya kichawi, yanapigwa kama ombi ka nguvu kama ombi ya siku 21.
People have given us offerings, power of witchcraft. They'll strike away that power.
Unashangaa unarudi kwenye hali mbaya.
You go into worse condition.
Akija mwenye nguvu kuliko yeye, nini kinatokea?
When a stronger man comes,
amnyang'anya silaha zake
Amnyang'anya silaha zake zote alizokuwa anazitegemea na kuyagawanya manini?
zote alizokuwa akizitegemea na kuyagawanya mateka yake. Mateka yake.
Mateka yake. Sasa tena 7, tulifunga 21. Sikiliza, kanguvu ka siku 21 kameishiria ndugu yangu, inabidi uchaji beti.
you can't brag of fasting 21 days of fasting.
Kwa nimekwambia kwamba watu wengi hawana nguvu kwa sababu
I have told you, most people, they don't have power because
hawawezi kujilinda, kwa sababu hawana nguvu ndani yao.
they lack power in them.
Na nikakwambia familia ni kama kanisa.
I told you, family is like a church.
Na ndio maana leo unaona vita makanisani kwa sababu ya wivu wa karama na vipawa vilivyoko ndani ya nyumba moja ambalo ni kanisa.
That's what today you see. There's war in churches because of jealousy in gifts inside one house, which is a church.
Na unasikia mchungaji huyu anampiga huyu, mchungaji huyu anamuita huyu mchawi, si mchungaji huyu anasema huyu mwenzie kafanya hivi.
See, this pastor attacking this pastor, this pastor calls this one a witch.
Yote hayo yanatokana na neema tofauti tofauti.
All this is because of different graces.
Lakini ukikuta kanisa la hivyo, hilo halina Roho Mtakatifu.
But if you find such church, there is a Holy Spirit.
Kanisa lenye Roho Mtakatifu linatambua vipawa tofauti ndani ya kanisa ili kuujenga mwili wa Kristo.
A church that has Holy Spirit, it recognizes different gifts inside the church to build the body of Christ.
Amen. Lakini leo imekuwa nyumba moja ni vurugu, ni mafarakano.
But today, inside the house, there is chaos, divisions.
Angalia Mtume Paulo anachozungumza.
Apostle Paul says this.
Waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 12 mstari kuanzia wa 4.
1 Corinthians chapter 2, verse 4.
So anasema, soma kwa speed kidogo,
Waraka wa kwanza wa Korinto sura 10. Waraka wa kwanza wa Korinto sura 12 mstari wa 4.
Ndio.
Biblia inasema, Basi pana tofauti za karama.
Pana tofauti za karama.
There are different kinds of gifts.
Hata kama mnafanana sura kwenye nyumba yenu, kuna tofauti ya karama.
Even if you resemble faces, there's different in gifts.
Wote mnaweza kuwa wahubiri, manabii, lakini kuna tofauti ya nini?
You can be preachers, prophets, but there's different in gifts.
Ya karama. Alivyo Rolinga, hata umpige, hata ufanyeje, umpige vita, hauwezi kuwa kama yeye.
The way Rolinga is, and if you attack him, you can't be like him.
Haipo.
It's not there.
Rolinga ni Rolinga.
Rolinga is Rolinga.
Atatokea mwingine kama Rolinga, hata nao watengeneza na wamenta, lakini hawezi kuwa kama mimi.
There won't be any other person like Rolinga. With the one I'm mentoring, but they can't be like me.
Wana neema zao nazo zipalilia wawe kama wao.
They have their own grace.
Pana tofauti ya nini?
There are different kinds
Za karama.
Leo kumekuwa na shida.
of gifts.
Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule.
Ndio. Bali Roho ni yeye yule.
Amen. Tena pana tofauti za huduma,
Endelea. Za huduma kuna tofauti. Huduma yangu haiwezi kuwa yako.
There are different kinds of ministries.
Huduma yangu ni yangu na yako ni yako.
My ministry is mine and yours is yours.
na Bwana ni yeye yule.
Na Bwana ni yeye yule.
Kisha pana tofauti za kutenda kazi,
Kuna tofauti za kutenda kazi.
bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote.
Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika uwezo.
Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana.
Kila mmoja upewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Tunapewa mafunuo leo, Rolinga na ufunuo huu, wewe utakuwa na huu.
We see revelation to benefit each other.
Lengo ni kufaidiana.
The goal is to profit each other.
Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine
Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima. Mwingine mimi naweza nikawa ninajua kufundisha hapa nani, lakini sina hekima. Kuna wachungaji wana hekima.
There are pastors who are very wise. They are spirit of wisdom.
Nikawa ni mhubiri nabii, lakini sina hekima.
I lack wisdom.
Siwezi kwanza wewe sasa. Hapana, yule mwenye hekima atasaidia ukosefu wangu wa hekima ufunike ili injili iende mbele.
The one who has wisdom will help. Will cover so that the gospel can move forward.
mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yeye yule, mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja,
Na mwingine neno la maarifa apendavyo yule yule. Mwingine imani katika Roho yeye yule. Mwingine karama za kuponya yule. Tunatofautiana, yule yule Roho mmoja lakini anagawia.
The same spirit.
na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho,
Na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine leo tabiri anasema muongo huyo, anategesha watu, alipangwa ili aseme ametoa unabii. Acha wivu wewe, Roho ni yule, tunafanya kazi moja.
Stop having jealousy. The same spirit, you are doing one work.
Rolinga yeye amekalia unabii, unabii tu, unabii wa kutishatisha watu. Kama naongea yanatokea, na wapa tahadhari yanakuwepo.
That's scary people. If I speak and they happen.
Wewe inakuhusu nini? Kaa kwenye sehemu yako kama ni mwalimu, kaa kwenye sehemu yako kama ni mchungaji, kaa kwenye sehemu yako kama ni mhubiri, kaa kwenye sehemu yako kama una karama ya kuponya.
Remain in your office. You are a teacher, remain in your office. You are a pastor, remain in your office. You are a preacher, remain in your office.
Nini kuchokonoa?
You have healing.
Kwa sababu wote tunajenga mwili wa Yesu Kristo.
Don't attack because we are building the body of Christ.
na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha,
Ndio. Kupambanua roho. Mwingine andika hii ndugu yangu wewe. Ukiona nakupiga mwambie tu roho ni yule, lakini akanitofautisha na nyie ndugu zangu.
mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha.
Mwingine aina za lugha. Ndio. Tafsiri za lugha.
Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye.
Kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Ana upendeleo.
He does not favor him.
Anakuangalia wewe unafaa uwe hapa, ndo anakupa.
You look where you're supposed to be and he grants you.
Lakini leo tumeona wimbi sasa, hata wale wachungaji wetu wazuri anabadilika, anasema sasa naona wingu la sasa hivi tuko kwenye wingu la unabii, anasema na mimi naona Roho Mtakatifu kaniambia nimekuwa nabii sasa hivi.
I see a cloud. You are good pastors. Where the cloud of prophets, Holy Spirit is telling me that I'll be a prophet.
Utaharibu kanisa. Kaa kwenye nafasi yako, Bwana atakuletea watu wako.
You destroy the church. Remain in your office. God will grant you a paper.
Na mimi nao prophet.
Mstari wa 12, maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo.
Ndio. Maana mwili ni mmoja nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule vyote ni vingi, ni mwili mmoja. Vivyo hivyo na Kristo.
Kwa maana katika Roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu
Kwa maana katika roho moja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au Wakanani, wa Yunani, ndio, tu watumwa au tu huru, nasi sote ndio roho moja.
Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa Roho mmoja. Kwa maana mwili si kiungo kimoja, bali ni vingi.
Kwa maana mimi si kiungo kimoja, mwili si kiungo kimoja, bali ni vingi.
Amen.
Mguu ukisema, kwa kuwa mimi si mkono, mimi si wa mwili, je, si wa mwili kwa sababu hiyo?
Mguu ukisema huu mguu, kwa kuwa mimi sio mkono, mimi sio wa mwili. Je, si wa mwili? Kwa sababu hiyo.
Na sikio likisema, kwa kuwa mimi si jicho, mimi si la mwili, je, si la mwili kwa sababu hiyo?
Sikio likisema hivi, mimi sio jicho, mimi si wa mwili. Je, sina mwili kwa sababu hiyo?
Kama mwili wote ukiwa jicho, kuwapi kusikia?
Mwili wote ukiwa jicho, kuu wapi kusikia? Sasa watu wote tukiwa walimu, tukiwa manabii, yuko wapi atakayeonya?
All want to be teacher prophets who will warn others.
Kama mwili wote ukiwa jicho, sikio utatoa wapi?
The whole body is eyes, all you get the ears.
Sasa nashangaa watu tunaoneana chuki.
I get surprised.
Makanisa leo vita kubwa ni watumishi kwa watumishi.
We hate each other. Churches, it's war between pastors, even prayers.
Tunapigana mpaka kwenye maombi. Kaombe ufunga na kunipiga uone. Unajipiga mwenyewe na huduma yako. Sio kwamba nakutisha, ndio ukweli. Naomba naenda kufunga na kuomba tumpige Rolinga.
We'll be attacking our own ministry. Let's strike Rolinga.
Kanipige, mimi sipigwi.
I never strike.
Yupo anayenipigania, vita sio yangu, ni vita ya Bwana.
There's one who will fight for me. The warfare belongs to God.
Leo makanisa sio tu wachungaji, mpaka nyinyi humu washirika mnapigana, mnapeperushana, sio mabawa mnatoa wapi?
Not pastors. Even believers.
Na mpeperusha fulani, unafikiri akipeperuka ndio utachukua nafasi yako?
Also people to preach.
Hauchukui ngo, utakaa hapo hapo. Sema vipawa. Hiki kitu ndio kilisababisha Kain akamuua nduguye Abel.
Say gift. This is what caused Cain killed his brother Abel.
Watu wengi kwenye familia wanauana, wanafanyana ushirikina kwa sababu ya wivu wa nyota na vipawa.
Most people in the family, they kill each other. They do witchcraft because of jealousy of stars and gift.
Si kuna mtu unanielewa hapa?
Is somebody understanding me?
Yaani hapa ndo unatakiwa usisinzie, ndio kiini cha somo hapa. Amen.
And the essence of the topic.
Soma kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari kuanzia wa 5. Kilichosababisha, anzia mstari wa 5 pale, wa 6 mpaka wa 9. Soma.
Mwanzo sura 4 mstari wa 5 mpaka wa 9.
Ndio.
Biblia inasema, Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili.
Akamtakabali. Huyu kaleta sadaka. Sadaka zake akatoa nono, akapata zikakubalika mbele za nani? Kwa sababu alitoa kamili kilicho bora.
Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake.
Akamkubali, akambariki kwa sadaka yake.
Bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake.
Kain akumtakabali wala sadaka yake.
Kaini akaghadhabika sana.
Kaini akapata hasira. Kisa huyu amepata nini? Kibali.
Uso wake ukakunjamana.
Akapata kibali Habili. Kibali ni nyota, kibali ni upendeleo.
Favor is star.
Wengine unapigwa vita kwa sababu ya roho yako ya kibali kazini.
Favor is favorism. Most people are attacked because of your favor.
Kibali ni kustahilishwa pasipo kustahili. Kibali ndo neema.
You're made worthy where you're not supposed to be.
Amina.
Favor is grace.
Wanamwambia wewe utakuwa umetembea na bosi, kumbe hata hujatembea naye.
You are moving the boss.
Kibali chako tu unainukiwa.
Because of your favor, they start attacking you.
Mwambie kama rais nawe katembee naye. Kuna watu wanaumiza wengine. Hii nafasi umeonga, umetoa rushwa wewe.
People love hurting others.
Wewe.
You are being corrupt.
Mungu ni siri. Amina. Mungu ni nini? Siri. Akaghadhabika. Mungu akamwambiaje?
Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu?
Kwa nini una hasira?
Na kwa nini uso wako umekunjamana?
Kwa nini uso wako umekunjamana?
Kama ukinitenda vyema, hutapata kibali?
Hivi ukifanya vizuri utapata kibali na wewe.
Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni.
Usipotenda vyema dhambi ipo inakuotea mlangoni. Maana yake inaongelewa ndani ya nyumba. Ndio maana Mungu anaongea inakuotea mlangoni, kwa sababu hawa ni nyumba moja.
It's inside the house. The sin is crouching at your door because it's one house.
Huyu amepata hasira, ni muue huyu.
I should kill this person.
Ndio wengi kwenye familia, ndugu zetu ndio waliotumaliza.
That's their relatives have finished us.
Waliotumaliza ni shangazi zetu, wajomba.
Killed us, our aunts, uncles.
Wengine wamenyonya ziwa moja na mama zetu, wengine wamenyonya ziwa moja na baba zetu.
Others have breastfed one mother.
Ndio walioharibu ndoa yako, ndio waliosababisha usisome
They destroyed your marriage. They have made you not to go to school
kwa sababu ya wivu.
because of jealousy.
Akamwambia, angalia dhambi na kuotea mlangoni kwako, inakubidi ufanyeje?
The sin is crouching at the door.
Uishinde.
You have to overcome it.
Wengi tunaumizwa na ndugu,
Most people are hurt by relatives.
ndio wanaokuua,
They're the ones who kill you.
ndio wanaokumaliza.
They want to finish you.
Ndugu wamekufilisi, kwa sababu hata ukiwasaidia hawariziki.
They make you bankrupt. Because if you help them, they don't get satisfied.
Ukiwapa 50,000 wanakuambia umetupa kidogo, ulikuwa na laki.
Give them 50,000, they tell you, send little, send 100,000.
Jamani, simkubali hata hiyo kwanza.
Why don't you accept that one?
Kuna watu hapa kama sio ndugu zenu, Mngekuwa matajiri wa magorofa Kariakoo.
There are people here, if it's not your relative, you should be very rich and wealthy.
So, ukipata tu hela ndugu ana shida. Unamsaidia kaongeza mwingine. Na ndugu hawa unakuta yeye sasa anajua uko wapi, si Ulaya, uko si wapi, Dar es Salaam.
You support the relatives.
Wanasema anaishi Dar es Salaam. Kwa hiyo huko kijijini wanazaa tu, wanasema mtoto amekuwa dada, anataka kuanza nasari.
In the village, they just bear children.
Unapeleka nasari. Unakaa kidogo, sasa hivi mke wangu ana mimba.
Have to educate them.
Kwa hiyo wewe bwana mdogo, mke wako akiwa na mimba jukumu langu.
They say, my wife is pregnant. Is it my responsibility?
Anakaribia kujifungua, tuma hela dada Iringa huko.
You should send money, our sister.
Ukikaa kidogo, anasema yule wa kwanza sasa hivi anataka uniform anaanza. Si unajua shangazi anaanza la kwanza.
Is it the firstborn needs uniform?
Mimi tu nimejibana nao mmoja.
I have one.
Maisha magumu nao wawili watatu.
Life is hard.
Wewe unaendelea tu, unaendelea tu.
I still move forward.
Na usipofanya anakasirika.
If you don't support them, they become angry at you.
Ndio anatafuta mganga.
They look for a witch doctor.
Ghafla anasema haya maisha tu, haya maisha utarudi. Ipo siku na wewe unaweza ukajikuta kijijini.
This life.
Sijikuti kijijini.
It's a day you can find yourself in the village. I won't go in the village.
Hayo ni maneno ya wakosaji. Leo nakuombea kwa jina la Yesu.
I pray for you in the name of Jesus.
Leo nakuombea kwa jina la Yesu.
I pray for you in the name of Jesus.
Uwe nuru kwa damu ya Yesu Kristo.
You be light in the name of Jesus.
Akamwambia dhambi inakusonga mlangoni kwako.
So the sea is crouching at the door.
Ya kupasa ufanyeje?
Nayo inakutamani wewe,
Ya kutamani wewe.
walakini yapasa uishinde.
Walakini ya kupasa uishinde.
Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani.
Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani.
Ikawa walipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye,
Ukapoa uwandani. Kaini akamuua, akamwinukia nduguye akamuua.
akamuua. Bwana akamwambia Kaini,
Mungu anamwambia Kaini, fikiria, unaona hawa ndugu hawa. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako?
yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu.
Akasema, mimi sijui, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Umeona majibu ya ndugu hao? Ukipatwa mabaya anakuambia kwani mimi nilikuwaga mlinzi wake?
You see the answers. When evil come to you, they ask, was I their keeper?
Ndio maana mama ukapewa nafasi. Akamwambia tangu sasa mke atamlinda mumewe.
Like your position, Tina,
Bwana ameanzisha jambo jipya ulimwenguni.
the wife will watch over their husbands.
Sababu alijua ndugu wa huyu hawezi kumlinda. Akaamua aanzishe jambo jipya ulimwenguni, wewe ndo ulinde huyu.
The brothers could not keep their own brother, but the wife should watch over the husband.
Amen. Anajibu, kwani mimi mlinzi wa ndugu zangu?
Am I my brother's keeper?
You can imagine jamani, hawa ndugu ndani ya nyumba, mwambie ndani ya nyumba moja. Hili somo unalielewa vizuri eh? Unalipata vizuri eh? Mwambie yako ndani ya nyumba moja. Wivu wa baraka, wivu wa neema, wivu wa maendeleo, wivu wa kazi, elimu ndio unasababisha watu wauane.
Jealousy of grace and blessings and progress. Jealousy because of education is what causes people to kill each other.
Ndio unasababisha watu wauane.
To makes people to kill each other.
Na kama Mungu hajapanga kutoa, usitoke.
If God does not plan to take you out, do not quit.
So ukitoka unakoenda utakuwa mtumwa.
Because if you leave that place, you become a slave.
Yesu akawaambia, mwana aondoke nyumbani bali mtumwa.
So I told them, a son doesn't leave home, but a slave.
Mwana ukaa nyumbani siku zote, ila mtumwa akai.
A son is always at home, but slaves don't remain at home.
Yohana 8:35. Ukiona mtu anarukaruka ni mtumwa. Hata itokee changamoto gani kwenye kanisa lako, sema hapa ni nyumbani kwetu.
This is what kind of challenge.
Omega is my home.
Omega ni nyumbani kwangu.
Prophet ss. Rolinga is my dad.
Prophet SS Rolinga is my father.
Jesus Christ is my Lord.
Yesu Kristo ni Bwana wangu.
Amen. Mtu asikung'oe.
No one should uproot you.
Sio nyumba yake.
It's not their own house.
Hata mimi sio nyumba yangu.
Maybe it's not my own house.
Hii ni nyumba ya Yesu Kristo.
The house of Jesus Christ. Jesus Christ is my Lord.
Akasemaje?
Yohana sura ya 8 mstari wa 35, Biblia inasema, wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote.
Ndio. Ukaa siku zote. Mtumwa akae nyumbani siku zote. Mwana ukaa siku zote. Usione kila mtu anaingia na kutoka. Wengine ni watumwa.
Others are slaves.
Nilikufundisha aina za nyumba. Kuna nyumba za utumwa.
I told you certain types of houses. There are houses of slavery.
Kuna watu ni watumwa japokuwa wanaingia kanisani kusali.
There are people who are slaves, even though they come to church to worship.
Nakwambia hivi, Mungu anahitaji kukulinda.
God wants to watch over you.
Amen. Na muda wa Mungu ukifika, Mungu anatumia adui zako hao hao kukutoa, kukusogeza mahali.
But God's time is right. God uses the same enemies to take you out there, take you somewhere.
Ndio maana wakati wa Yusufu, Mungu aliwatumia ndugu zake ili wamuondoe Yusufu kwenye nyumba ya baba yake Yakobo.
That's why you see the time of Joseph, God used his brothers to take out Joseph in the father's house, Jacob.
Kwa nini? Kwa sababu Yusufu asingeondolewa pale, asingefikia kiwango ambacho Mungu alitaka afikie.
Why? Because if Joseph could have been not taken out there, he could have reached the level that God wanted him to be.
Kuna watu bila kupitia mazingira magumu na changamoto, usingesoma wewe,
There are people that going hard environment and challenges. You could have learned.
usingefunguliwa, usingenunua gari wewe.
You could have been delivered. You could have bought a car.
Bila kufukuzwa kazi usingekuwa na hiyo biashara.
Without being dismissed from job, you could have that job.
Bila mtu kukwambia wewe ondoka hapa akakudhalilisha, leo usingekuwa na hilo duka, usingekuwa na hiyo flame. Kwa nini? Kwa sababu kitendo cha kufedheheshwa na kudhalilishwa ndio kilikupa hasira ya kufanya kazi kwa bidii, na leo umetajirika.
You could have that shop. Why? The act of being ashamed gave you that anger to work hard, and today you are wealthy.
Kuna wakati Mungu inabidi atumie adui zako ili wakupeleke kwenye mafanikio yako.
There are times God uses enemies to take you to your success.
Amina. Haleluya. Angalia Yusufu. Mwanzo 37 mstari wa 4 hadi wa 5. Anasema Yusufu akaota ndoto. Kuna watu inabidi wakutumikisha kwa ukali. Wana wa Israeli walipotumikishwa kwa ukali, kwa kazi ngumu, ndipo wakapata akili ya kumwomba Mungu awatoe utumwani.
The children of Israel, when they were made to work hard, they became mind to ask God to take them out of slavery.
Soma Mwanzo 1 pale 30 na ngapi?
Mwanzo sura ya 37 mstari wa 4.
Anza soma na Kutoka kwanza pale, Kutoka 1:13, alafu rudi Mwanzo, eh?
Kutoka sura ya kwanza mstari wa 3.
Kila mafundisho yangu nakupa scripture ili uelewe, eh?
Kutoka sura ya kwanza
Mstari wa 13 soma.
mstari wa 13, Biblia inasema Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali.
Ndio. Akawatumikisha kwa ukali. Kuna wakati Mungu anaruhusu uende kukaa kwenye familia ya watu watakao kutumikisha kwa ukali.
They made them work them ruthlessly. There are times God allows you to be in a family that will make you serve with rigor.
Wanakupiga, wanakutesa ili upate akili ya maendeleo.
They will flog you, they torture you, that you can have that mind to do great things.
Wakawatumikisha kwa nini?
Kwa ukali.
Kwa ukali,
Wakafanya maisha yao kuwa uchungu kwa kazi ngumu, kazi ya chokaa na ya matofali na kila namna ya kazi za mashamba, kwa kazi zao zote walizowatumikisha kwa ukali.
ndio, kwa uchungu, kwa kazi ngumu, kazi za chokaa na ya matofali, na kila namna ya kazi za shamba, kwa kazi zao zote walizowatumikisha kwa ukali. Yaani nikwambie, baba yako inawezekana alikuwa ni daktari, alikuwa na uwezo, lakini cha ajabu baba yako anaenda kukuacha kwa kaka yake, au anakuacha kwa mama mdogo, wanakuacha kwa shangazi.
Maybe your father was a doctor, had that ability. But he lives in your brother's house or into your aunt, or the aunt tortures you.
Shangazi anakutesa na baba anafanya kazi ofisi nzuri, aidha ofisi ya rais, ofisi ya waziri, ni daktari, lakini wewe unaenda kulelewa kwenye nyumba ya mateso.
And your father is having a good job in a good office. You might be a doctor, but you go and live in a house of slavery.
Mungu aliruhusu ili ukajifunze maisha.
God allowed you so that you can learn about life.
Kuna watu wazazi wenu walikuwa na uwezo mkubwa, lakini unapelekwa shule fulani mbaya.
There are people who had big ability, but they send you to a very bad school.
Kumbe Mungu alikupeleka pale ili ujifunze maisha.
God allowed that so that you can learn about life.
Unateseka, unalia, baba anateseka, ni kama hakusikii.
You suffer. You cry, you say, Father, I'm suffering, but it's like their ears are deaf.
Kumbe Mungu anamziba masikio huyo baba, anamfunga ufahamu huyo baba ili wewe akufundishe, kwa sababu anajua baadaye utakuwa kiongozi na utakutana na changamoto, ili ujue namna ya kuzikabili.
God shuts their ears or the mind and to teach you, because you know later you'll be a leader and you face challenges so that you can know how to solve them.
Kiongozi bora ni yule anayejua shida za wananchi tangu utoto.
A good leader, the one who knows people's problems since childhood.
Amina. Angalia Yusufu sura ya Mwanzo 37 mstari wa 4 na wa 5. Alipoota ndoto Yusufu wakamchukia. Kisa kalama na neema, nyota ya Yusufu, mtoto wa 12 wa uzao wa Yakobo.
When Joseph had a dream, the brothers hated him because of the gift that he had.
Alafu pale ana watoto wa mama yake wa kambo.
The stepmother's children.
Fikiria nyumba moja kuna watoto wa mama wa kambo wawili.
In one house, there are two stepmother's children.
Watatu na mama yake mkubwa. Kwa sababu Yusufu alikuwa anazaliwa na Lea, Raheli. Alafu Lea na watoto makubwa yale masaba sijui.
Joseph was born by Rachel.
Alafu baba yake ameoa na masuria pale. Wafanyakazi wawili wana watoto na wenyewe.
They had big co-wives.
Alafu ka Yusufu ka mwisho mwisho huko.
Joseph the last,
Alafu ndo kamezaliwa na nyota kubwa.
and he had a big star.
Makaka mtu, usema wakaka wakubwa.
So big brothers.
Anasema huyu bwana mdogo huyu anasema atatutawala sisi.
Sisi want to rule over us.
Huyu wa sijui wa 8 sijui wa 10 na ngapi sisi. Huyu ana kiburi huyu.
That's pride.
Tutamnyoosha.
Was threatening
Leo bwana mdogo wewe.
you young man.
Leo bwana mdogo wewe. Wewe bwana mdogo sisi. Sisi kaka zako hapo.
Us.
Mwanzo sura ya 37 mstari wa 4 mpaka wa 5.
Ndio.
Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote.
Ndio. Anampenda. Yaani ukiona katoto kako unakokapenda ujue umekatengenezea matatizo kwa ndugu zake.
If you see you love one of your children, you are creating problem among the other siblings.
Kama kale unakapenda kale kanaishi kwa tabu ukiwa haupo.
Baba yako hadi mama yake anaweza akamwambia baba yako kaondoka, njoo sasa.
Even the mother can say, your father has gone, come.
Unajifanya wewe unaongea ongea, ndo kaondoka baba yako, sogea hapa.
Pretend you are talkative, come closer.
Kanafinywa afu kakimaliza mwambie baba yako akija mwambie.
You'll be pinched. When your father comes back, you can report.
Unampa mtoto huyo mazingira magumu kwa nduguze, atakuwa kwa shida. Sasa ukiondoka utakuta amepigwa pale.
If they have been flogged, speak again.
Alafu anamtisha anambia ongea tena, si ataondoka, si ataenda kazini kesho.
It's one of the God, the job.
Atatupiga, lakini na wewe kesho akiondoka utaona.
You see,
Baba akampenda Yusufu, ndugu zake wakakasirika.
you speak out.
Wakasema huyu dogo huyu lazima tumshughulikie.
You have to deal with a younger brother, jealousy.
Wivu. Na kibaya zaidi akaota ndoto, neema yake ikaanza kuonekana mapema.
The worst thing, had a dream. The grace began being recognized.
Wakasema huyu pamoja na kutuchongea, tunafikiri akikua tutamnyima hela, tutakuwa kumbe hadi akiwa mtu mzima bado huyu jamaa ataendelea kuwa juu yetu, tumuue.
Apart from reporting us, even he's grown up, he continue being above us. We should kill him.
Umeona issue za familia, neema, karama. Sijui kuna mtu unanielewa hapa?
Grace gift.
Akaota ndoto, mstari wa 4.
He had a dream.
Mstari wa 5.
Ndio.
Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia.
Ndio. Ndugu zake, ndio. Wakazidi kumchukia.
Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoota.
Akawaambia, tafadhalini.
Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama, miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu.
Ndio. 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 Ndio.
Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi?
Ndugu zake wakamwambia, je, kwa hiyo wewe utatumiliki sisi? Unaona nyota.
Do you want to reign over us? Star.
We bwana mdogo unatuchongea kwa mzee anatupiga, lakini bado ukiwa mtu mzima utatumiliki sisi.
You just report to our father, flogs us. I say when you're older person, you reign over us.
Biblia inasema wakati huo Yusufu akiwa na miaka 17, ukisoma pale juu mstari wa kwanza. So
Mstari wa kwanza.
ndio.
Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake, katika nchi ya Kanaani.
Ndio. Ndio.
Hivyo ndivyo vizazi vya Yakobo.
Ndio.
Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17
Ndio. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 10 na nini?
na 7.
A young man of 17.
Na 7. Kwa Yusufu akiwa na miaka 17.
When Joseph was 17 years,
Unajua ndio miaka ya frusheji, ndio miaka ya umbea.
people gossip.
Amen. Alafu majamaa makubwa.
Our big brothers,
Akasema, wakamwambia kwa hiyo wewe utatumiliki sisi.
you want to reign over us?
Akiwa na miaka 17, nyota ya Yusufu ilianza kupiga kelele.
When he was 17 years, his star began to shine.
Nyota yako ilianza kupiga kelele ila hukujua. Angalia kilichofanyika, wakamuuza.
They sold him.
Mstari wa 28.
Verse 28.
Mstari wa 28.
Ndio.
Wakapita wafanyabiashara wa Midiani, basi wakamtoa Yusufu, wakampandisha kumtoa katika birika, wakamuuza Yusufu.
Wakapita wafanyabiashara wa duniani, wakamtoa Yusufu, wakampandisha. Ndio. Wakamuuza, mwambie jako, wakamuuza Yusufu. Ukisoma hiyo yote utaona wakamuuza Yusufu.
They sold Joseph.
Kuna watu hapa mmeuzwa.
The people have been sold.
Mnaishi mjini lakini nyota zenu zimeuzwa.
You live in the city, but your stars have been sold.
Bora wangetumia hawa ndugu tukasaidiana, lakini ndugu anaenda kwa mganga, anachukua nyota yako, anamuuzia rafiki yake mfanyabiashara Kariakoo.
But a relative goes to a witchcraft, takes your star, and sells to certain business person in Kariakoo.
Kuna watu hapa nyota zenu zimeuzwa.
There are people your stars have been sold.
Kama kuna mtu nyota yako imeuzwa, leo naikomboa kwa damu ya Yesu.
If there's anyone your star has been sold, today I'm redeeming it through the blood of Jesus.
Hao walimuuza Yusufu.
They sold Joseph.
Waliouza nyota yako ni ndugu zako.
Those who sold your stars are your relatives.
Waliouza nyota yako ni wazazi, ni ndugu jamaa,
Those who sold your stars are parents, relatives.
watu wa karibu ndio waliouza nyota yako.
People are closer to you. They sold your star.
Kuna watu mnaishi, mnatembea, lakini nyota zenu zilishauzwa.
There are people you live, you walk, but your stars were sold.
Nyota zenu zilishauzwa.
Your stars were sold.
Ndio maana vitu haviendi.
That's why things are stuck.
Ulikuwa ni mtu mwenye kibali, ulikuwa ni mtu mwenye neema, ulikuwa ni mtu kila ukiingia mahali unakubalika, lakini leo unakataliwa mpaka na nzi.
You had favor. You had grace. Ever you go anywhere, you get accepted, but then you get rejected even by flies.
Kumbe nyota ilishaibiwa, nyota ilishauzwa.
Your star was stolen. Your star was sold.
Ulikuwa ni mfanyabiashara, ukileta mzigo umeisha, ukifanya hiki kimefanikiwa.
You are a merchant. You bring a business, Whatever you do will prosper, but whatever you sell dead, your star has been sold.
Leo kila unachokigusa kinakufa. Kumbe nyota yako imeuzwa. Walimuuza Yusufu.
They sold Joseph.
Bado mpaka leo kuna wafanyabiashara wa nyota.
Even today, their business, people who buy people and stars.
Kuna wafanyabiashara wa kununua watu. Leo kuna watu mmeuzwa hapa kwenye nyumba hiyo hiyo moja, lakini umeshafanyika biashara kwa ndugu zako.
There are people who have been sold in the same house. Business has already been carried out.
Na wanaongea uongo, wanasema ulishakufa. Kwani kwa sababu nyota yako imeuzwa.
They say you are dead because your star has been sold.
Unaishi lakini umekufa kwa sababu nyota imeuzwa, nafsi imeuzwa.
You live because, but you are died. Your star has been sold.
Kuna mtu uliyeuzwa leo na kukomboa ulikouzwa.
Soul has been sold. Today, I deliver you.
Umeuzwa unarudishwa, umeuzwa unarudishwa.
You have been sold, you are being restored.
Waliuza ndugu zako unarudishwa, waliuza watoto wako wanarudishwa, waliuza karama yako wanarudisha, waliuza neema yako, kibali chako kinarudishwa.
They sold your relatives, they are going to be restored. They sold your children, they are going to be restored. They sold your gift, you are going to be restored. They sold your grace, your favor is being restored.
Kuna mtu umekaa pale nyuma hapo, nyota yako iliibiwa, inarudishwa sahi, inarudishwa sahi.
There are people sitting behind. Your star was stolen, it's being returned. It's being returned now.
Naongea na watu walioibiwa nyota.
I speak to people whose stars are being stolen.
Watenda kazi, saidia mtu pale, msaidie. Umeona?
Help people.
Umeona nachongea? Maneno yangu ni upanga.
My words are a sword.
Unaona kule nyuma huyu anateseka pale.
Can you see that person getting delivered? It's a man of God is pronounced that anyone's star that was stolen is being returned.
Sikiliza. Kama kuna mtu alikutoa sadaka, leo sadaka yako unayotoa kwa kujiunganisha hapa madhabahuni itarudisha nyota yako.
Yes, anyone to give out offering. The offering that you are going to give out is going to return your star.
Ukija madhabahuni, gusa madhabahu yako, rudi kwenye kiti chako, mwachie mwingine.
Touch the altar, go back.
Wengi waliibiwa nyota kupitia kucha, mikono, vidole, nyayo, nywele, damu za hedhi, nguo za ndani.
Most people's stars have been stolen through nails, fingers, feet, hair, periods, innerwears.
Wakauza nyota yako.
They sold your star today.
Leo kila aliyeuza nyota yako, mwezi wa 8 utakuwa mwezi wa mwanzo mpya kwenye maisha yako.
Whoever sold your star, August, to be a month of new beginning in your life.
Mwezi wa 8 utakuwa mwezi wa mwanzo mpya kwenye familia yako.
August, it will be a month of new beginning in your family.
Umeshateseka vya kutosha.
You have suffered enough.
Umeshanyanyaswa vya kutosha.
You have been oppressed enough.
Nyota yako walitumia kwenye utajiri wao, walitumia kwenye biashara yao.
They use your star to be wealthy in their business.
Leo neno hili halitapita bure.
Today, this one won't pass without fulfilling the plan.
Kila ambaye waliuza nyota yako, nyota yako inaenda kurudishwa.
Whoever sold your star, your star is going to be returned.
Hiyo waliteka nyota yako ya biashara, nyota ya huduma, nyota ya kipawa na karama, nyota yako inaenda kurudishwa.
And they stole your business star, ministry star, star of gift and talent. Your star is going to be returned.
Kuna watu wamefanyishwa nyota zao kuwa kama giza.
There are people whom stars are dark.
Nyota imepigwa giza.
They have struck you the darkness.
Biblia inasema wakamuuza Yusufu.
They will say they sold Joseph.
Wakamuuza Yusufu.
They sold Joseph.
Na alifanyika biashara kwa sababu ya nyota yake aliyokuwa nayo.
He became a business because of his star that he had.
Ndio maana unaangalia Yusufu anagombaniwa.
That's why look at Joseph, they are fighting for him because of his star.
Kwa nini? Kwa sababu ya nyota yake. Kijana wa miaka 17 walimuuza kwa gharama kubwa.
A 17 years old boy, they sold him at a very big price.
Akaenda kwa Potifa akagombaniwa.
They went to Potiphar's house, they fought for him.
Akaenda gerezani akagombaniwa.
He went to prison, they fought for him.
Alipoenda kwa mfalme Farao, angalia anapata vyeo vitatu.
When they went to King Pharaoh, he received 3 titles.
Anasema utakuwa baba wa kwa Farao, utakuwa bwana wa nyumba yangu yote, na utakuwa mtawala juu ya nchi yote ya Misri.
You'll be a lord of everything in the house. You'll be a ruler in Egypt.
Kuna watu mna nyota kubwa na hamjui, mnaishi maisha ya kawaida.
There are people who have big stars and you don't know. You live an ordinary life.
Kumbe nyota walishaiba.
You find that they stole your star.
Ulikuwa ni mtu mwenye impact, mtu uliyefanikiwa, ulikuwa ni mtu wa kuheshimiwa kwenye ukoo.
You had great impact. Very successful person. You are honored in the clan.
Lakini leo unasaidiwa mpaka hela ya kula.
But today, they are supporting you even with the food.
Unasaidiwa wewe uliyekuwa ndo kama mfadhili kwenye familia, leo wewe unasaidia hadi hela ya kula, unasaidiwa hadi hela ya kula.
You are the destiny helper in the family. But today they have to support you even with the man to eat food.
Hata chakula unakula kwa shida.
Even food is a problem.
Chakula unakula kwa shida.
Food is a problem.
Nataka nikwambie, ibada ya leo Bwana amekukusudia kukuweka huru.
I want to tell you, today's service, the Lord has purpose to set you free.
Bwana amekusudia kukuweka huru.
The Lord has purpose to set you free.
Biashara ya watu mpaka leo inaendelea.
Business. People business. And today is moving on.
Tofauti ya leo, hawakuuzi wewe kama ulivyo, Wanauza nyota.
The difference between today, But the widow, they sell stars.
Bora hawa ndugu wangechukua hiyo nyota basi, wakatumia wao wanufaike, lakini wanauza kwa wengine.
It's better they take the star. They use it to benefit, but they sell it to other people.
Biblia inasema wakamuuza Yusufu.
They sold Joseph
Kwa nini? Kwa Wamediani.
to Midianites.
Na wale Wamediani wakaenda kumuuza kwa Potifa, mkuu wa majeshi.
Those Midianites, they went to sell him to Potiphar.
Kalikuwa ni kabiashara kazuri.
It was a very good business.
Wewe leo ameshakuona na kabiashara kazuri.
Today you have a good business.
Leo natamka nyota yako irudi.
Today I pronounce, let your star be returned.
Natamka nyota yako irudi.
I pronounce, let your star be returned.
Natamka kibali chako kirudi.
I decree, let your favor be returned.
Natamka nyota yako irudi.
I pronounce, let your star return.
Heshima yako irudi.
Let your honor return.
Mafanikio yako yarudi.
Let your prosperity return.
Ulikuwa ni mtu mwenye kibali.
You had favor.
Ulikuwa ni mtu mwenye matokeo.
Your person had a big impact.
Kuna dada mmoja amekaa huko nyuma huko.
There's one lady
Umevaa gauni fulani hivi kubwa ya kitenge.
have a big dress.
Maji ya kunde.
So what prophecy?
Una mwili mwili. Mungu anataka kufungua familia yako.
God wants to deliver your family.
Ni mrefu.
You are tall.
Mrefu.
So what a prophecy from the man of God.
Una mwili mwili.
Say, lady, God wants to deliver your family.
Umevaa gauni la kitenge kama la kitenge. Maji ya kunde fulani. Sio huyo. Nikimuona mimi nitajua. Kuna dada huko huko.
There's a lady.
Kama mrefu hivi.
You are tall.
Huyu hapo.
There's one.
Mungu anafungua maisha yako.
God is delivering your family.
Sababu una maumivu makali kwenye moyo wako.
I see a lot of heartbreak.
Kwenye moyo wako. Nani anatoka kanda ya ziwa? Eh?
Mimi
Ukoo wa M ni wa nani? M.
uko Mshema.
Mishemi.
Mshema.
Mishema. Unalea watoto? Eh?
Ndio.
Baba wao watoto yuko wapi?
Yupo Dodoma.
Yuko Dodoma. Uko mwenyewe? Eh?
Naishi na mume wangu lakini sasa hivi yuko Dodoma.
Yuko Dodoma. Mungu anataka kufungua maisha yako na ndoa yako.
God wants to deliver you and your marriage.
Kwa sababu kwenye watoto wako kuna mmoja ambaye umepata changamoto sana.
Some child was had big challenge.
Na ni mtoto ambaye unamlilia Mungu kila siku.
The child you cry to God through today's service.
Kupitia ibada ya leo, Mungu anaenda kumweka huru mtoto wako.
God is going to set free your child. So what a prophecy from the man of God.
Mungu anaenda kumweka huru mtoto wako.
God is going to set free your child.
Na umekuwa ni mtu wa kuandamwa kwa sababu ulikuwa ni mtu unainuka kwa kasi.
You have had attacks a lot.
Lakini sasa miaka miwili ni kama unaenda kazini lakini huna unachopewa kufanya. Nataka nikwambie Mungu leo anairudisha nyota yako uliyokuwa nayo mwaka 2017 18.
God is going to restore your star. The year 2017.
Na nafuta roho za operation kwenye familia yenu.
Every spirit of operation of family.
Roho za operation nazifuta. Na kuanzia leo,
Because you are free in Jesus' name.
kala name of Jesus Christ. Sema familia yangu iguswe.
Say, let my family be touched.
Sema familia yangu iguswe.
Let my family be located.
Haleluya TV, changing the world from pain to praise.